Tengeneza akhira yako, tengeneza mustakbali wako. Allah tabaraka wa taala yeye atakafili maisha yako, atayakafili na kuyadhamini maisha ya watoto wako. Angalia katika faida za kutoa malezi yaliyokuwa bora na mzazi anapokuwa mwema, Allah tabaraka wa taala anasema waliyasta'fifi alladhina la anasema Allah tabaraka wa taala katika suratu An-Nisa anasema waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa khafu alayhim falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida. Falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida. Na waogope, waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa, na waogope wale ambao wanachelea kwamba lau wataacha nyuma yao vitoto vidogo vilivyo dhaifu. Unaogopea watoto wako kwamba mimi nikiondoka hawa bado wadogo, hawajajua chochote hawa. Sasa unapapara, utakudhulumu watu, watakufanya hivi ili uweke kwamba hizi za watoto wangu. Hujaambiwa fanya hivyo. Waogope watu hawa ambao wanaogopea kuacha nyuma yao vizazi au watoto waliokuwa madhaifu. Waambiwa falyattaqullaha, wao watakiwa muogope Allah tabaraka wa taala, waliyaqulu qawlan sadida, na waseme maneno ya sawasawa. Kwa hiyo toa kauli nzuri, toa maelekezo. Kauli sadid ni ile ambayo inafikiana kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wafundishe watoto wako tauhid, wafundishe kitabu cha Allah, wape mwongozo wa sawasawa, toa kauli za sawasawa kwa watu, toa wasia uliokuwa mzuri, ishi na watu vizuri, watoto wako atawahifadhi Allah tabaraka wa taala. Lakini ukijifanya wewe ni mbinafsi, waona mali yako ambayo uko nayo unawakusanyia watoto wako ndio itawasaidia watoto wako, si chochote hiyo mali yako. Utaondoka wewe na watoto wako watakuwa fuqara masakini, yatakaffafuna nnas, wanaombaomba watu kwamba baba yao walikuwa tajiri kweli kweli. Sasa hawa mali zao zimekwenda wapi? Ima watakuwa wamezifuja wao wenyewe, au dunia kwa sababu ina wajanja wengi wataifanyia ubadhirifu mali ile, watabadilisha namba, watabadilisha saidi, watabadilisha hiki na hiki. Kwanza baba yenu mtamdai, kwanza kuna hili na hili, hatimaye hakuna kitu kilichobakia katika mikono yao. Nini? Kwa sababu hukuwa na mwelekeo uliokuwa mzuri. Kwa hiyo usiwe na papara tu ya kuangalia wanangu, watoto wangu wataishi vipi. Mwelekee Allah tabaraka wa taala, jenga misingi ya sawasawa, waongoze watoto wako katika mwongozo wa sawasawa. Usiogope ufakiri wala njaa juu yao, watakusaidia hawa watoto mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kinyume chake, unaandaa jeshi la maadui watakaopambana na wewe siku ya Kiyama. Hawa watakuwa ni maadui wako, maadui zako hawa watapambana na wewe siku ya Kiyama, na ni mzigo huu utakuwa umeubeba.